Nini hasa hatima ya Clatous Chota Chama ndani ya viunga vya Msimbazi Simba? Ni wapi hasa Clatous Chota Chama anaelekea mara baada ya mkataba wake kutamatika? Ni mchezaji ambaye yupo tayari kusalia viunga vile vya Msimbazi, na pengine mipango ya klabu ya Simba hususan viongozi ni hipi juu ya uwepo wa Clatous Chota Chama ama juu ya uwepo wa uhakika wa nyota huyu kutokea pale nchini Zambia? Na hayo ni masuala ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, wachambuzi wa habari na wakongwe wa habari wanatathmini pia na wanakaa chini juu ya mustakabali wa nyota huyu ambaye ameweka kwa muda mrefu ndani ya uzi wa Simba Sports Club. Na kinachoendelea hivi sasa sitomfahamu na hali ya kutokuwa na maelewano baina ya pande mbili. Hapa nazungumzia pande ya Clatous Chota Chama na pande ya Simba Sports Club, ya kwamba nyota huyo amegomea kufanya mahojiano, amegomea kufanya mazungumzo na uongozi wa Simba. Kwa mara ya pili hii Clatous Chota Chama anagomea kufanya mazungumzo ya kimkataba na uongozi wa Simba. Ni nini hasa ambacho pengine anakihitaji? Ni kama sakata ambalo liliwahi kutokea ama linaendelea pale maeneo ya Ufaransa katika klabu ya PSG juu ya nyota Kylian Mbappe, nyota kwelikweli, na ni nyota ambaye ni pendwa kwa mashabiki wengi wa soka pale nchini Ufaransa. Na kimsingi ni kwamba ni pengine linaweza likawa ni hitaji la mwalimu, pengine linaweza likawa pia ni hitaji la mashabiki ama ni hitaji la viongozi, lakini pia hitaji lake yeye moyoni likoje? Clatous Chota Chama hayupo tayari kwa mara ya pili tena, anautangazia umma ya kwamba anahitaji kuondoka ndani ya klabu hiyo, kwani anahitaji pia kutafuta of course exposure, anahitaji pia kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine, na hapana shaka vilabu kadhaa barani Afrika vimeonyesha nia ya kuinasa ama ya kuinyakua nyota huyo mchezaji kutokea pale Simba Sports Club. Ni taarifa ambayo inavunja moyo kweli kweli kwa upande wa mashabiki wa Simba. Ni taarifa ambayo pengine mashabiki wengi wa Simba hawapende kuisikia, lakini ukweli wa mambo ukoje juu ya mkataba wa Clatous Chota Chama na Simba Sports Club? Pengine kitu ambacho kinamkwaza ama kitu ambacho kinamtatiza Simba kwa Chama ni pamoja na ukiukwaji ama kuto kutekeleza ama kuto utekelezaji mbovu wa mkataba ama poor implementation, naweza nikaiita hivyo, kwa maana ya utekelezaji mbovu wa vipengele hivyo vya mkataba. Vipo vitu vingi ambavyo pengine Clatous Chota Chama anapenda kuvizungumza, lakini kutokana na professionalism yake aliyokuwa nayo na the way mchezaji ambavyo the way wana mashabiki wanavyokuwa wanamtreat, na kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni tofauti sana, na kimsingi ni hii inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba anahitaji pia kukaa chini na kuzungumza vizuri na viongozi wa Simba, waone pengine namna gani ambavyo wanaweza wakaendelea kumsikiliza na kutekeleza yale ambayo walikubaliana katika mkataba ambao walisaini. Na hiyo iko ni kitu ambacho kimekuwa ni cha kawaida kwa vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kukiuka matakwa ya kimchezaji.